Muda wenyewe na zama zenyewe na wakati mwenyewe. Tukitazama hayo yote tunakuta kwamba wengi tumegubikwa na mambo mengi. Kwa hiyo huwezi kuchukua muda mrefu wakati watu wana mambo mengi. Na kanuni za darasa zangu huwa nazitoa kwa muda mfupi tu ili nipate fursa pia ya kukaribisha maswali. Yawezekana sehemu ya maswali watu wametatizika mambo mengi kuliko ukapoteza muda mwingi wa kuyasema yale ambayo huenda wala hayawahusu wao. Kwa hiyo niwaombe tutumie muda mfupi sana ambao tusikilize darsa, na mara baada ya muda huo basi mwenye fursa ya kuuliza atauliza. Kwa hiyo wale wenye haraka sana niwaombe, ndio fursa adhimu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu umewekwa kuwa ni fursa kwetu sisi. Kama ni fursa kwetu sisi, tuitumie vyema fursa hii, na bila ya shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi mambo yetu. Na kila ambapo tutakapoamua kushiti na kudharau vitu kama hivi, basi ndio tunajitia ugumu kwenye mambo yetu. Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo. Na darasa yangu mara nyingi huwa nitasoma aya moja tu basi, na aya hiyo hiyo ndio iwe imetosha, kisha nikaribishe maswali. Nilipofika hapa msikitini nilimkuta qari wetu, msomaji wetu wa Qur'ani, akizisoma zile aya zinazohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo aya zimeanza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, na kuendelea ayyama ma'dudati mpaka mwisho. Lakini mara nyingi huwa mimi nikapendelea kusema mpaka hapo la'allakum tattaqun basi, kisha tuone tunasomeshwa nini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukishajua mafunzo yake basi itakuwa kazi kwetu kuyafanyia kazi. Watukufu wa Islamu, kuna misamiati napenda niitangulize. Katika taaluma kuna misamiati mitatu. Kuna msamiati mmoja unaitwa al-ilmu, na kuna msamiati mwingine unaitwa al-fahamu, na kuna msamiati mwingine unaitwa al-ma'rifa. Ilmu, alafu ufahamu, alafu kuwa na maarifa. Haya yote matamko haya katika lugha ya Kiarabu yanafanana kimaana, lakini yanatofautiana kwenye kazi zake. Tunaposema ilmu tunazungumzia nini? Mtu anapokwenda shuleni anakwenda kujifunza kusoma kile kilichoandikwa, lakini pia kuandika kinachosomeka. Akimaliza hapo huyu tayari kashakuwa ana elimu. Lakini mara baada ya hapo, kwa nini kuna masomo mengine yanaongezeka? Si jiografia, sijui historia, sijui mathematics, sijui nini nini, biology. Kwa nini yaongezeke yale na hali ya kuwa huyu tayari kashajua kusoma na kuandika? Kwa nini yaongezeke yale? Yale yaliyoongezwa yale ndio inatafutwa alfahamu, ufahamu sasa yale ambayo yanayomhusu, ili baadaye afikie katika maarifa, maarifa ambayo ni utendaji wa kazi, maarifa ambayo ni utendaji wa kazi. Sasa hawezi kwenda kulitendea kazi jambo ambalo hana ufahamu nalo, lakini hajalijua. Naeleweka vizuri hapo? Wengi tunapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafunga tukiwa katika daraja hii ya maarifa, kwamba tunatumikia Ramadhani, tupo katika utendaji. Inawezekana ikawa miongoni mwetu taaluma yenyewe ya Ramadhani hatuna ilmu ya kujua hii Ramadhani hii inayofunga kuna mambo yakijitokeza haya yanaharibu somo, haya wala hayaharibu somo hata kama yanasemwa mtaani, lakini hayaharibu somo.
Yawezekana mtu akakwambia mwezi wa Ramadhani kuoga mchana unafungulia kwa maana huna saumu. Yawezekana ukaambiwa kwamba ukimadabisha mtoto labda akalia, tayari saumu yako imeharibika kwa sababu mtoto kalia, ule mchozi wake tayari wewe umebatilisha saumu, na mengi yasiyokuwa hayo. Bali inawezekana wengine wakapewa likizo kabisa ndani ya manyumba yao kwamba ni haramu kabisa mwezi mzima mtu kukutana na mkewe, haramu. Hii inawezekana mtu akaichukua na akaibeba na akaifanyia kazi. Kwa sababu gani? Yeye yupo katika maarifa tu, yeye kazi yake kuitumikia Ramadhani, lakini kuna mambo hapo asiyoyajua, hana elimu nayo. Lakini pia kuna tatizo la kutofahamu Ramadhani inatufundisha nini. Hatujafahamu kwamba Ramadhani inatufundisha nini. Na mimi huwa natoa mifano. Miongoni mwa mifano ni kwamba hata wale wanaokwenda kusomea udereva, jambo la kwanza wakifika kule wanapewa ilmu, anaandikiwa labda ubaoni, kwa daftari yake kabisa, anaandikiwa ubaoni, bwana, mambo ya barabarani yako hivi, yako hivi, yako hivi, yako hivi, udereva wenyewe una masharti haya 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 haya, una taratibu hizi na zile na zile. Anaelekezwa pale ubaoni kabla hajashika chombo, anakuwa ana ilmu ya kile chombo, ana ilmu ya udereva. Baada ya hapo ndipo anaingia katika kukifahamu kile chombo ambacho atakuwa nacho barabarani. Anaelekezwa sasa kile chombo, hii hapa inaitwa ndio injini hii, huu unaitwa msukani, huu una kazi gani, na hii ndio gia ile, unaingizaje gia, na kama gari inakuwa ni manyu unaanzaje? Unaona bwana, unarudisha hapa kama katika E, hiyo ndio driving, unaendesha hapa. Kama ukiweka katika L basi ina maana gani? Anakuja sasa kufahamishwa kile chombo, anapata ufahamu. Kisha baada ya hapo ndipo anaanza kuingizwa sasa wapi? Mtaani, barabarani. Hapo yupo kwenye maarifa, anatumia kile ambacho wamekijifundisha, elimu yake anayo kutoka darasani. Kwa maana zile taratibu za barabarani anazijua. Akiona alama hii inamaanisha nini barabarani, kwamba hapa apunguze mwendo au hapa aongeze spidi, hapa ni spidi 50 au mwisho ngapi? Yani zile alama tayari kazisoma akiwa yuko wapi? Yuko darasani. Kwa hiyo anapokuwa yuko katika kile chombo sasa, kwenye maarifa, kwenye matumizi hapati tabu. Yeye anatumia kitu ambacho kwanza anakifahamu hiki ni chombo cha moto na kina taratibu zake na kina njia zake, kina kanuni zake. Lakini pia anafahamu vile vile, anaelewa kwamba hata barabarani ninapopita kuna baadhi ya vitu ambavyo nimewekewa mimi alama kwa ninaendesha chombo hiki, lazima niziheshimu zile. Tayari huyu ana ilmu, ana ufahamu wa kile chombo na ana maarifa. Akipewa leseni huyo hana shida. Fahamika vizuri eh? Sasa inawezekana hata wengi katika madereva sisi wa bodaboda, inawezekana pia tuna maarifa, wengi tunajua kutumia bodaboda, tunaendesha vizuri, lakini ile elimu ya darasani kujua zile kanuni zake za udereva yawezekana tukawa hatuzifahamu. Mahala ambapo apunguza mwendo yeye ndio anaongeza spidi, gharama yake honi. Akipiga honi anajua hapo basi yeye spidi karuhusiwa. Sinaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo inakuwa kuna shida kidogo, ndio ajali zinatokea mara kwa mara, wakati mwingine kutokana na itilafu za namna hii. Sasa Ramadhani sisi tunapofunga mabwana, kwenye Ramadhani kuna ilmu, kuna kuifahamu ile Ramadhani yenyewe ina mafundisho gani, lakini pia kuna maarifa kwa maana ya kuitumikia ile Ramadhani. Naeleweka vizuri hapo eh? Na hapa yote haya yameelezwa katika aya hiyo niliyoisoma. Yote haya imeelezwa katika hiyo aya niliyoisoma. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake yeye anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani naye pia akaifundisha. Angalia maneno aliyotumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha utaalamu wa lugha, anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Akusema khairukum man alima alqur'ana wa 'allamahu, kwamba mbora wenu yule ambaye kaijua Qur'ani na yeye kaisomesha. Hakusema hivyo, kwa sababu kuijua ni ilmu, man alima ni ilmu. Hii ni hatua moja, lakini pia kule taallama, herufi maana kuongezeka kwa herufi na maana zimeongezeka. Hapo kuna mambo matatu yote yamekaa.
Kwa huyu aliyejifundisha, kwa maana kaijua, anajua namna ya kuitamka, lakini pia si kuitamka tu peke yake, anafahamu Qur'ani inamuelekeza nini katika maisha yake. Lakini si hivyo tu, matumizi ya Qur'ani anaitumiaje? Huyu akiyakamilisha hayo, maana ana maarifa, anaitumia Qur'ani kwa namna Qur'ani inavyotaka. Pale wala taqrabu zina, anajua kwa Qur'ani, kaifahamu Qur'ani inatukataza uzinifu, Qur'ani inatukataza ulevi, Qur'ani inatukataza kadha kadha, Qur'ani inatuamrisha mambo kadha wa kadha. Baada ya yeye kuwa na ufahamu huo, sasa yuko katika maarifa kuitumikia ile Qur'ani. Pale alipokatazwa kakatazika, alipoamrishwa kaamrishika. Huyu ndio anaambiwa khairukum, huyu anakuwa khairukum kwa sababu yeye akifundisha na yeye pia yule atakayemfundisha atakuwa anampitisha njia hizo, ajue kuitamka ile Qur'ani, ndio ile ilmu ile, akajua kusoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anajua kuitamka ile, hapo ana ilmu nayo. Lakini je, anaposoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim mpaka mwisho ile sura, anafahamu nini? Akifahamu yale yaliyoelezwa hapo, tayari huyo anaingia katika maarifa moja kwa moja kwenye utekelezaji wa kile ambacho amekifahamu kupitia Qur'an. Kwa hiyo akishaelekezwa hayo, tayari huyu naye pia anakuwa ni Muislamu safi kabisa. Ndio maana anaambiwa khairukum, huyu anakuwa mbora mwenye kufundisha hayo. Imana kamwelimisha mtu kajua kutamka yeye mwenyewe yale maneno, kamfahamisha mtu inasema nini Qur'ani hiyo, inakutaka ufanye nini na inakukataza uache nini. Lakini mara baada ya hapo sasa anamuelekeza namna ya utendaji, pita njia hizi, pita hapa, acha hiki, fanya hiki. Huyu ndo anakuwa mbora kwa sababu anatengeneza athari zile zile ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ujio wake kaja kutoa taaluma hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuja kuwafundisha watu akawalakinisha tu Qur'ani akawaacha. Hapana, aliwafahamisha Qur'ani, baada ya kuwalakinisha akawafahamisha, kisha baada ya hapo akawaingiza katika matendo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema khairukum, mbora wenu ni yule ambaye taallama alquran, kajifundisha Qur'an. Maana ya kujifundisha ndio hiyo, kashikamana na hayo vitu na mambo matatu, vitu vitatu kaving'ang'ania hivyo. Kajielimisha, akajua kuitamka Qur'an, lakini pia akafahamu Qur'ani inamuelekeza nini, lakini pia akaingia katika maarifa kwa maana ya matumizi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ukumbusho sasa tunataka tujue katika Ramadhani sisi tupo katika utendaji, kila mmoja wetu kafunga, kila mmoja wetu kafunga, walillahi alhamdu. Lakini katika Ramadhani hii tunapoletewa Ramadhani, sisi tunafahamu darasa gani, tunafahamu mafundisho gani tunafundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana, Ramadhani inatufundisha maisha. Ramadhani inatufundisha maisha anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mafundisho yake. Na mimi darasa zangu zinalenga Ramadhani na mafundisho yake, ndio maana ndio topic yangu. Ramadhani na mafundisho yake ndio topic yangu. Na hapo maana yake mimi nataka kuwafahamisha watu Ramadhani waielewe inawafundisha nini. Inawezekana ikawa miongoni mwa sababu kwamba watu wamefunga Ramadhani lakini siku moja tu wanakwenda kuharibu Ramadhani yao. Inawezekana miongoni mwa sababu labda hawajafahamu Ramadhani imewafundisha nini. Yawezekana. Unaweza ukamlaumu kwamba wewe nini bwana, kelele zote za kazi gani? Yawezekana huyu hajafahamu, huyu unamuonea. Lakini lau atafahamu basi inaweza ikawa ni makusudi wake. Kama ataamua makusudi wake basi wallahu a'lam. Lakini sisi wama alaina illa albalagul mubin, tunafikisha tu. Tayib, sasa hapa Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, kawaita waumini, enyi waumini, nyie waumini, kawaita enyi waumini. Mungu alikuwa na majina mengi sana ya kutuita sisi katika kutukabidhi jambo hilo Ramadhani. Angetuita nyie watu nyie, enyi waja wangu nyie, enyi wanadamu. Majina yote hayo anaweza kuyatumia, lakini kwa nini awaite nyie waumini? Kanuni iko pale pale, kwa maana tunaambiwa kitauhidi, kullu mu'minin muslimun Walaisa kullu muslimin mu'mina, kila muumini ni Muislamu, lakini si kila Muislamu ni muumini. Daraja ya imani ni nyingine, lakini Allah anawaita kwa jina la hilo la waumini. Baadaye, baada ya kutoa jina hilo na wito wa aina hiyo, anasema kutiba alaikumus siyamu, mmelazimishwa kufunga. Mmelazimishwa. Angalia lugha alitumia, kutiba alaikumus siyamu, mmelazimishwa nyinyi kufunga. Mbona jina zuri, alafu jambo lenyewe linalokuja mbele ni gumu. Hii inakuletea uwepesi kwenye jambo gumu unapokabidhiwa, muda wa kuwa tu umeitwa kwa heshima. Kuitwa muumini ni jina la heshima. Kwa mfano, napenda kutoa mifano hii. Unamuita mtu Mheshimiwa Juma. Unaona? Mheshimiwa Juma akaitikia vizuri. Nimeenda kuomba mara moja samahani. Akaja. Kisha baada ya kufika tu, namda kuna mzigo wa kokoto hapa atakiwa uhamishe hapa. Kaniwekee pale. Mzigo wa nini? Wa kokoto. Sasa unaona? Kazi aliyopewa ni ngumu ya kuhamisha mzigo wa kokoto kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Hii kazi ngumu. Lakini kwa sababu kaitwa jina zuri mheshimiwa, ili jina linampa hamasa kuona kama itakuwa kaniita kwa jina la heshima, maana yake kaniheshimu mie, basi kaiheshimu na hii kazi yangu, hakuidharau. Kaiheshimu na hii kazi yangu kwa maana hakuidharau. Lakini endapo unamuita wewe Kibaraka njoo, wewe Kuli, unaona majina, inawezekana hata kama inawezekana ukampa kazi mzuri tu nyepesi rahisi kufanyika, lakini kwa sababu lile jina lenyewe lilotumia tayari limemtoa katika ile lugha ya mtaani wanaita imemtoa kwenye mudi, imemtoa kwenye mudi kabisa. Inawezekana ikamtumbikia nyongo hata kazi yenyewe asifanye, hata kama kazi nyepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia jina hilo zuri tu, nyie waumini nyie, alafu anasema jamani, mmelazimishwa kufunga. Hapa tunapata pia mafundisho ya kuwa unapoambiwa kitu umelazimishwa, hatua ya kwanza kabisa, kama unaulizwa swali leo, kuanzia leo ukiulizwa swali, hivi wewe unafunga, kwa nini unafunga? Ukiulizwa swali hilo, jawabu lako useme kwamba kwa sababu kufunga ni lazima. Eleweka vizuri hapo. Ukiulizwa kwa nini unafunga, jawabu lako liwe ni kwamba nafunga kwa sababu ni lazima, na aliyenilazimisha ni Allah mwenyewe. Na vile vile kinyume chake, ukiulizwa wewe usiyefunga, kwa nini haufungi? Liwe jawabu pia jepesi, sifungi kwa sababu hili jambo ambalo Mungu kanilazimisha sitaki. Yaani iwe hivyo, bila kumung'unya maneno, ujue kwamba jambo alilolilazimisha Allah mie sitaki, nimeamua kukataa, hana mamlaka ya kunilazimisha mie. Yaani iwe jawabu hilo. Kama kweli wewe una ujasiri huo wa kumkatalia Allah aliyekuumba wewe, wa kumkatalia Allah anayekupa riziki wewe, wa kumkatalia Allah anayeendesha maisha yako wewe, wa kumkatalia Allah ambaye ndio uhai wako upo katika dhamana yake yeye, anajua muda gani ya kuondoshe duniani au akubakishe, labda una mali wakati gani ya kunyang'anya hizo mali au akubakishie, au muda gani kwamba upo katika hali ngumu akupe mali au akuache katika hali ngumu. Yeye ndo anajua, ndo ana mamlaka hayo, ndo anayekulazimisha. Alafu tena una ujeuri wa kufanya wa kusema sitaki. Yaani wewe unajua hivyo, usibahatishe ili tu ionekane hayo unayoyafanya ni kwa ujeuri wako makusudi. Kwa hiyo ukiulizwa, ndio maana ikaja lugha leo, kutiba alaikum siyam. Hajasema Allah kwamba jamani, mmeambiwa mfunge au mmetakwa mfunge, mmelazimishwa, ndio lugha aliyotumia, mmelazimishwa, ili ukikataa uone kwamba unakataa katika jambo ambalo wewe lazima kufanya. Yaani wewe unajitambua hivyo. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa anajua ule ulazima wenyewe aliyotulazimisha ni ulazima mgumu mgumu. Mtu una chakula chako cha halali kipo, una kinywaji chako cha halali unacho, lakini ukaona kwamba unaambiwa usile, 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 usinywe mpaka jioni.
Ni hali ngumu. Wanandoa wapo katika halali kabisa, mchana wanaambia marufuku. Ni jambo gumu. Kwa hiyo tumelazimishwa, lakini tumelazimishwa kwenye jambo ambalo ni gumu. Allah akaleta lugha ya kupoza akasema, kama kutiba ala alladhina min qablikum, sio ninyi wa mwanzo, kama ambavyo walilazimishwa wenzenu waliopita kabla yenu, nao pia walilazimishwa kufunga kama nyie, walilazimishwa katika hali kama hiyo ambayo nyinyi mmeambiwa muifanye. Hapa unapata kujiliwaza, kama wenzetu nao walilazimishwa kufanya hivi, kumbe si hatujaonewa bwana. Lakini wenzetu walilazimishwa nao wakaweza, kumbe na sisi pia hatuwezi tukashindwa, tunaweza. Unapata kujifariji namna hiyo. Na hapa huwa nikatoaga mfano, inawezekana ikawa labda shuleni, toaga mfano huo, wanafunzi wako darasani, teacher yuko ofisini, wanafunzi wanasikika wanapiga kelele darasani, teacher anatoka kule ofisini mbio mbio anakuja pale darasani, na mara baada ya kufika tu anauliza nani anayepiga kelele mu darasani? Akatajwa bwana mmoja, bwana Jumane huyo. Jumane toka mbele. Teacher yuko na bakora yake mkononi. Jumane anatolewa mbele, anaambiwa lala chini, shika ukuta. Anabamizwa bakora mbili. Lakini wakati mwingine pia zinasikika kelele darasani. Mwalimu anakuja anaulizia nani anayepiga kelele. Kaambia bwana, wakatajwa watu sita. Bwana fulani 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 ndio wao wanaleta fujo darasani. Wote wakaambiwa nyie sita tokeni mbele. Kila mmoja akapigwa bakora 10 10. Na inawezekana katika miongoni mwa waliopigwa na yule aliyopigwa jana akiwemo. Bwana yule bwana Jumani yule. Lakini zile za jana mbili ana maumivu nazo kweli kweli, na siku hiyo aliumia kupita kiasi. Lakini leo baada ya kupigwa bakora 10, inawezekana ikawa ukimfuata bwana vipi unasemaje? Da. Leo kabugi. Leo ticha kabugi, kwa sababu kwanza hamna hata bakora hata moja iliyoingia. Hakuna hata bakora moja iliyoingia. Ziko nyingine zimepigwa kwenye mkanda, nyingine upande wa huku kuna kijinzi ama nimekivaa ndani. Pale alipopiga kagunga tu. Inawezekana ikawa zote 10 zimeingia na zimeuma kweli kweli. Lakini faraja yake kwa sababu kuna wenzake kapigwa nao, anajifariji. Asije akaonekana kama vile mtoto wa namna gani vipi yani. Asije akaonekana mlaini laini mzembe mzembe, anajifariji kwamba leo hakuna hajaingia hata hii hata moja. Ndio Allah akaita lugha hiyo, kwa maana kwa kuwa ni jambo gumu, mmelazimishwa, sio nyie wa kwanza, kama wenzenu walilazimishwa kabla yenu na nyie walipewa kama ambavyo mmepewa nyinyi. Sikiza lugha za Mwenyezi Mungu hizi. Lakini mwisho akamalizia Allah katika haya akasema, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, ili tu mpate kuwa wacha Mungu. Angalia lugha hii. Tabu zote hizi tulilolazimishwa na yeye, lakini tunaambiwa kwamba kumbe maslahi yake yapo kwetu sisi wenyewe. Si naeleweka hapo? Sisi kumbe ndo maslahi yapo kwetu, sio maslahi yapo kwa Mungu. Ingekuwa kwamba bana nimekupeni hiyo lazima mfanye ili mradi maslahi nipate mie, hapa kidogo kuna ugumu. Kwa mfano kama Sheikh Saidi hapo anasema jamani, tuchangieni jengo hili, jengo la madrasa. Kama ingekuwa jengo hili ni la Sheikh Saidi, anakuja baadaye, anakuja na familia yake na watoto wake, wanakuja kulala huko, nimetengenezea makazi. Kama ingekuwa mnajua hivyo, hata mimi inawezekana msingetoa. Sina hakika, lakini naamini hivyo. Inawezekana hata 100 msingetoa. Sisi wenyewe tuko wengine tumepanga, alafu tunamchangia yeye tu kujenga nyumba yake kulala na watoto wake. Aliki akaangalia watu wengine, sio sisi. Yawezekana kila mmoja angetoka na kauli yake, lakini kwa sababu anajua maslahi ya hilo jengo ambalo yeye anahamasisha, maslahi ni ya kwetu sisi tunaotoa, sio yeye anayesema. Maslahi ni ya kwetu sisi. Kama tunajua hivyo, ndio mtu mwenye 200 yake anatoa, mwenye 500 yake anatoa. Anayeamua kukomaa sitoi, anakomaa na wala halazimishwi, kwa sababu maslahi yapo kwake mwenyewe. Lakini hata kuiona kwamba mtu kwa nini anang'ang'ana kila apati hela yenyewe apewi, bado anakomaa tu, toeni toeni, anatulazimisha tu, anakulazimisheni kwenye kheri yenu. Kama Mungu hapo kalazimisha, Lakini kalazimisha tufunge kwenye kheri yetu sisi, la'allakum tattaqun. Sasa nataka niseme kidogo kwa ufupi neno tattakuna hii. Wengi wetu tunajua labda ile tattakuna mpate kuwa wacha Mungu, labda watu mnaswali sana, mnafunga sana, mnafanya hivi. Tattakuna mabwana hapo ina maana nyingi sana. Yaani neno tattakuna, ittaka yattaqi, hiyo imetokea mbali. Imetokea mbali, lakini lugha za darasani tunasema katika msoma sarfu ndio utajua. Ipo katika wizani wa iftaala hiyo fiili, na pia ni mutawaa wenyewe wanasema. Watu wa lugha hapo watanielewa. Lakini sikusudii, nataka tu nikusudie kwamba faida tupate sote. Mutawaa maana yake ni kwamba kile kitu kujiendeleza. Kujiendeleza chenyewe. Kasartu zujaja fankasara dhalika zujaja. Jamaatul ibila fajtamaa dhalika alibilu. Watu wenye watu wa lugha wametoa mifano hiyo. Lakini kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala la'allakum tattaqun? Imetoka kwenye neno waqaya ki wiqayatan, ili mupate kinga. Eleweka vizuri, narudia. Mmewekewa Ramadhani nyie na mmelazimishwa ili mupate kinga. Kinga gani? Ndio maana ucha Mungu. Ucha Mungu ni kinga, kujikinga na maasi, kujikinga na madhambi, kujikinga na moto. Lakini pia mpaka kinga ya afya ipo katika Ramadhani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu tasihu, hadithi maarufu hiyo. Sumu tasihu, fungeni mpate afya. Na ndio maana utakuta wale hata wenzetu wasio kwa Waislamu, kuna wengine sasa hivi mwezi wa Ramadhani wanafunga, wapo. Lakini ukimuuliza kwa nini unafunga, sio jawabu atasema na wasaidia Waislamu. Anajua moja katika faida ya funga ni kutengeneza afya, inatengeneza kinga ya afya. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, Allah ametuwekea somo hii, mafaida yake yapo kwetu sisi. Niliwahi kusema pahala na hapa nitasema kidogo. Mabwana, kihakika kabisa hakuna maasi, hakuna dhambi ambalo lina maslahi kwa mfanyaji. Hata hili ukiona Mungu akwambia usifanye hilo, ujue lina madhara tu kivyovyote vile. Imeeleweka vizuri eh? Hakuna maslahi. Mfano tunapozungumzia labda watu, jamani, msilewe, ulevi haufai. Allah ndo anasema hivi. Haimaanishi kwamba eti mtu akilewa kuna maslahi anayapata. Kuna madhara katika ulevi, ndio maana ukaziwiliwa. Moja ya madhara makubwa ni kuharibu ile akili yako ambayo Allah amekuumbia nayo, unaiharibu bila ya sababu ya msingi. Na unapoiharibu inawezekana ukafanya lolote lile ambalo lisilofaa, ukamtukana asiyetukanika, ukamdharau asiyedharauliwa, lakini pia ukafanya majambo kadhaa wa kadhaa ambayo mwenyewe pombe ikitoka unasema ah, kwani mie na pombe. Bali inawezekana yule mwenyewe mlevi ikafikia hatua akafanyiwa yeye mwenyewe pia kitendo cha hatari, lakini baadaye akajifariji mwenyewe akasema ah, kwani kanifanya mie na kaifanya pombe. Inaenda vizuri, yeye anajifariji tu, lugha ya kujifariji. Hajanifanya mie naye kaifanya pombe. Kama kweli mfanyaje, ah, nifuate sasa hivi sasa. Nifuate sasa hivi. Na yule anakuambia lewa uone. Yule mwanzo yule anakuambia wewe lewa sasa uone. Wewe unajifanya sasa sina pombe sasa nifuate sasa hivi. Ah, maana yake kuonyesha kwamba iko kitu ni kibaya, kina madhara, hakifai. Kina kushusha hadhi yako, unashuka. Ukipita hata mtaani, mlevi huyo anapita. Mlevi tena jina lako linabadilishwa. Wewe mtu mwenye heshima zako leo unaitwa tena mlevi. Unadharaulika. Lakini pia ukija katika achilia hayo madhambi ambayo ya kuchoma moto, acha hayo. Inawezekana miongoni mwa madhara pia hata afya. Pombe yenyewe pia inatengeneza afya mbaya. Hata kama mtu atakuwa huko anakunywa anatoka kitambi, lakini kuna vitu vya ndani vinaharibika. Sinaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ukiona Allah akakataza dhambi, ujue lina madhara kwa mfanyaji. Ukija hata sisi mazingira ya ujana ujana, uzinifu na nini, yako madhara. Umekutana naye mtu kwenye daladala tu, tayari umeunganisha dili, tayari umeconnect hapo mitambo, unataka uende naye. Inawezekana mwenzio kashaunasa. Wewe umjui, Unaenda kuchukua maradhi kule, unaingiza katika mwili wako, unaharibu afya yako. Wewe hujui. Inawezekana afya ikaharibiwa ya mwanamke au ikaharibiwa afya ya mwanaume, lakini yule ambaye upo naye kwenye ndoa tayari mnaaminiana. Kwa msimu wa sasa hivi mshacheki afya. Zamani ilikuwa tayari mnatazamana tu kwa macho, tayari unajua huyu yuko vizuri na mimi niko vizuri, na yeye akikutazama tunajua yuko vizuri. Kuna vipimo vya macho, lakini sasa hivi vipimo vya macho havifanyi kazi. Yawezekana yule mtu aliogonga ndo ananawiri, anapendeza kweli kweli, ili uingie mkenge. Kapendeza kwa sababu anakula kuingia vidonge na vidonge vinampenda kweli kweli. Sasa wewe umeingia mkenge tayari. Kwa hiyo ukiangalia madhambi ya aina yote asili yake yana madhara kwa nani? Kwa mfanyaji. Allah ameleta somo la'allakum tattaqun, ili mpate nini? Mpate kujikinga, kinga ya moto wa jahannam, hamtoingia motoni kama kweli mtaitazama funga na mafundisho yake. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema amepata hasara mtu ambaye imeingilia Ramadhani imefika, alafu mpaka Ramadhani imeondoka hajasamehewa kabisa dhambi. Wakati Ramadhani mpaka inamalizika, huyu mtu ile kumi la mwisho na itiqum minan nar, kashaachwa huru na moto, sio mtu wa motoni. Na maana kama kazaliwa leo anakuwa mpya. Sinaeleweka vizuri. Kwa hiyo kwa mantiki tunafundishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba pamoja na ugumu tunaoupata, lakini maslahi yapo kwetu. Na hapo wanatoaga mfano kwamba inapotokezea yule mtoto amekwenda kucheza mpira huko mtaani na watoto wenzie, kacheza mpira, amerudi jioni mchafu mchafu kweli kweli, lakini baada ya kufika tu nyumbani baba anamwambia, wewe mbona mchafu? Nimetoka kucheza mpira. Nenda kaoge. Kaoge, wachukua maji kaoge. Yawezekana anaona baridi na muda huo mwili wake hataki kukuoga, yeye alikuwa anatamani alale hivyo hivyo, lakini baba anamlazimisha nenda kaoge. Mtoto mwenye akili anatazama vitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa anatazama aliyenilazimisha nikaoge ni nani? Cha kwanza. Kwanza hii ni lazima, na aliyenilazimisha ni nani? Anapata jawabu, aliyenilazimisha ni baba. Baba ndio nani kwangu? Baba ndio ambaye nikiumwa yeye ananihudumia, nikitaka kula chakula kinatoka kwake yeye, nikitaka kuvaa mavazi haya niliyovaa pia yeye ndo ananinunulia, hata hizi nguo zilizochafuka sabuni ananunua yeye. Basi anajiuliza mengi, anakuta mamlaka yote ya maisha yake amebebwa na nani? Na baba yake ndio anayemlazimisha. Hilo kwanza anajiuliza mtoto. Kisha baada ya hapo anajiuliza, kwani mimi nina hiari ya kumkatalia mtu wa namna hii? Anaona kwamba sina hiari, ninalazimika kweli kama kanilazimisha. Sina hiari ya kumkatalia baba ambaye akiamua leo hauli sili kweli. Baba ambaye akiamua bwana leo kadha, basi ndio hivyo hivyo, leo hulali hapa na kweli nitalala nje. Ndio alioniamrisha, ndio ananilazimisha. Baada ya kuligundua hilo na akatambua hilo, kwanza anapata hamasa, inalazimika kweli nikaoge, japokuwa maji nayaona kwa sasa hivi yananiuma, lakini upande mwingine yanajiuliza swali, kwani kuoga naoga mie au anaoga baba? Naoga mie. Kama uchafu unasababisha mtu kupata maradhi, akiumwa anaumwa baba, naumwa mie niliyokuwa mchafu, naumwa mie. Aha, sawa. Kumbe inaonekana baba ananilazimisha kwenye jambo ambalo maslahi yake yapo kwangu, ananihurumia mimi, huyu anahuruma na mie. Basi hapo utapata hamasa ya kwenda kufanya kwenda kuoga, kwa sababu kwanza umemtazama aliyekulazimisha, pili umetazama maslahi ya hiko ambacho umelazimishwa. Ndio Allah ametumia usulubu wa lugha hiyo katika Qur'ani kwenye aya hii, kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa kufunga. Unaona? Kwa hiyo unatazama alinilazimisha nani? Mungu. Mungu gani? Ndio maisha yangu yote yapo katika miliki yake, maisha yangu yote yapo kwenye miliki yake. Sasa kama maisha yangu yote yapo kwenye miliki yake, afu ndo anailazimisha mtu kama huyo, na khiari gani ya kumkatalia? Unaona ukhiari unapotea. Lakini mwisho kabisa unaangalia maslahi ya hilo ambalo wamenilazimisha yanarudi kwa nani?
Unakuta maslahi yanarudi kwako wewe mwenyewe. Je, mwili wako una uwezo wa kuvumilia moto? Kama una uwezo wa kuvumilia moto, basi acha kufunga, kwa sababu funga ni kinga itakayokukinga na moto. Lakini kama una uwezo wa kupambana na hayo maradhi na madhila mbalimbali ya kiafya kwa sababu ya kutenda maasi na madhambi mbalimbali, unaweza kuvumilia, haina shida, fanya. Kwani anaumia nani? Ukienda na kilo 2 kaburini anaenda nani? Wewe mwenyewe. Kama unamkomoa nani? Umkomoe mtu. Kwa hiyo unakuta maslahi yote yanarudi kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakosa khiari ya kukataa. Nieleweka vizuri, ndio mafundisho tunayofundishwa katika aya hii. Lakini pia mbali na hayo, Mungu katumia neno msamiati siyamu, kutiba alaikum siyamu. Huwa napenda pia niugusie kwa sababu ndio kwenye somo kubwa hapo kwenye mafundisho. Kwa nini asitumie neno saumu, kutiba alaikum saumu, na maana ni ile ile moja? Katumia kutiba alaikum siyamu. Kwenye hadithi kule, ya ma'shara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumia lugha hiyo, na hata lugha hii tunafundishwa vile vile, kumbe saumu nayo ni wijaa, wijaa ni kinga. Na Mtume pia akatumia lugha nyingine, asomu junna, saumu ni kinga. Lugha nyingine asiyamu junna kwenye hadithi kwamba somu ni kinga, ndio ile la'allakum tattaqun. Mtume anaifasiri kwa lugha nyingine. Sasa huku kwa nini huku kaambiwa yule kijana, ukitimiza gharama za kuoa, una uwezo wa kuoa basi oa, unalazimika uoe. Unaona bwana? Kwa sababu kuoa kutasababisha jicho lako uliinamishe, kuoa kiungo chako cha siri utakimudu, utakistiri, utakihifadhi. Lakini akasema yule asiyeshindwa, asiyekuwa na uwezo, mwenye kushindwa hilo, basi anaambiwa fa alaihi biswaumi, ajilazimisha kwa saumi. Hajatumia lugha Mtume fa alaihi bisiyam, katumia fa alaihi biswaumi. Lakini Mungu katumia kule kutiba alaikum ziyadatun fil mabani tufidu ziyadatu fil maani. Katika kanuni ya lugha, ukiona kuna ziada katika tamko, kuna herufi imeongezeka, inafundisha katika faida yake, na maana pia hapo ishaongezeka, na maana imeshaongezeka. Kwa hiyo kuna somo kuna herufi tatu, swadi, wau na mim. Lakini kuna siamu kuna herufi nne. Utakuta kuna swadi, kuna ye, kuna alifu na kuna mim. Siamu ziko nne. Tunapata faida gani? Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka semina na mafundisho tuliyoyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia saumu iwe ndio dira ya maisha yetu endelevu, sio kwa muda fulani, sio kwa muda huo tu wa Ramadhani, hapana, maisha endelevu. Lakini katika ile saumu ya yule asiyekuwa na uwezo wa kuoa, yule maisha yake ni mafupi, akioa tu anaweza akaacha ile saumu kwa sababu ajiziwie na matamanio. Sasa ajiziwie kwa sababu gani? Mahala pa kutolea matamanio alikuwa hana, si kashapata? Kama kashapata acha kufunga, sababu mahala pa kutoa matamanio yake hanapo, ndio ishaisha. Sasa hapa Mungu angetumia kutiba alaikum somu, ingekuwa yale maisha yanayopatikana katika Ramadhani yaishie hapo hapo. Ramadhani ikishaisha basi maasalamu ishaagana. Inaeleweka vizuri eh? Nimalizie mafundisho tunayoyapata sasa, ambayo ndio yawe maisha yetu endelevu. Kwanza, tunapoambiwa neno swaumu, si kufunga. Kufunga ni kufanyaje? Unaacha kula, unaacha kunywa, na vyote vilivyokuwa vya halali unaviacha mchana. Unaona? Hapo vya halali ambavyo unaruhusiwa usiku. Vyote vilivyokuwa vya haramu unaviacha mchana na unaviacha usiku. Nieleweka vizuri hapo? Sasa haya yawe ni maisha endelevu. Sasa hapo tunajifunza nini? Tunajifunza kuna subira. Kuna subira. Imefika saa 6 mchana. Angalia sasa hivi saa 6. Una ubao kweli kweli. Njaa inauma. Kwa lugha tumebadilisha lugha. Somo kali, yani njaa tu. Unaona bwana? Tumebadilisha lugha tu maana somo kali kweli ya leo. Yaani maana yake njaa inauma. Inauma kweli kweli.
Sasa ile njaa wakati ndio ubao ushakupata njaa kali kweli kweli imekushika. Lakini ukiangalia muda ni saa 6. Unaambiwa babu vumilia, kuwa na subira. Subiri jua lizame ndio utakula. Unaona hapo? Kumbe Ramadhani inatufundisha maisha yetu kuwa na nini? Kuwa na subira. Kuna wenyewe wanasema man istajala qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mwenye kuharakisha jambo kabla ya wakati wake hujafika, adhabu anayopewa ananyimwa lile jambo lenyewe, analikosa kabisa. Nitakupeni mfano. Man istajala shay'an qabla awani uqiba bihirmani, mwenye kuliharakia jambo kabla ya wakati wake, anachopata matokeo yake ni kunyimwa, analikosa kabisa lile jambo. Nakupeni mfano, mifano ya uraiani. Pale inapoonekana kuna mtu kaleta posa nyumbani, anaposwa binti, alafu yule binti akaamua kutengeneza urahisi wepesi, akajitoa yule binti akaenda kwa yule mchumba wake. Na inawezekana wakati mwingine mzazi mwenyewe ndo akatoa ruhusa, tayari bwana, kama koti langu nishapata, koti la babu vidogo vidogo kashaleta, kapime maisha. Akikuhitaji mwenzio usimkatalie, nenda, ndoa bado. Unaelewa vizuri hapo? Kitendo cha kurahisisha tu hiyo ndoa hiyo itapita miaka 10. Hata kama mahari buku, mahari buku buku na hoi. Kwa nini? Kwa sababu kaharakisha kumpelekea kile kitu kabla ya wakati wake. Kinachojitokeza kwa mbona sasa, mbona lini sasa ndoa ita, usiwe na wasiwasi, tutafunga ndoa tu, usiwe na wasiwasi. Ndoa itapita. Kwani si ushapeleka kila kitu kule, kwani panga basi tarehe ya ndoa? Katika akili yako sasa nipange tarehe ya ndoa, na harakia nini? Kitu gani ninachokwenda kukifuata kule? Wakati kinyawe kiko hapa hapa. Sinaeleweka vizuri hapo? Mimi napata tabu zote za kazi gani? Lakini lau atasema kwa kuwa muda bado, akabaki kule, akang'ang'ana, akakomaa, basi huyu atafanya chini juu, kwa sababu kile anachokitaka hajakipata na anakifosi akipate. Inaeleweka vizuri hapo? Kwa hiyo tunafundishwa subira. Tunapokuwa na subira kwenye maisha yetu, basi kila kitu tukiweke kwa wakati wake, ukifika tunakipata kiwepesi. Na ndivyo hivyo, mtu akifosi kwamba saa 6 ya mchana kwa kuwa na njaa kali, akila somo ameharibu, kashakosa hapo somo yake. Ndio hivyo hivyo kwenye maisha ya uraiani. Tunafundishwa jambo la kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye somo mafundisho ya kwanza ni kuwa na subira kwenye maisha yetu. Naelewa vizuri hapo eh? Kila jambo unaloliona ili wakati wake bado, basi vumilia, subiri muda wake ufike, basi utaliendea. Naeleweka vizuri? Hilo la kwanza tunalofundishwa. La pili tunafundishwa kutunza amana. Kutunza amana. Kwani unavyofunga wewe ukifunga, nani anajua kama umefunga? Na kama ukiamua leo sijafunga, nani anajua kama hujafunga? Hamna anayejua. Una uwezekano wa kuingia chumbani kwako, ndani kwako, ukajifungia mlango kitandani. Unaona ulikuwa na fuko lako kubwa umetoka nalo sokoni, ukaingia nalo chumbani. Lile fuko kupekua, kumbe ndani kuna chipsi kuku na mayai. Umeona bwana, na juisi pembeni. Ukaingia ukafungua, ukapakia, ukapiga na misoda yako, ukashiba kabisa. Na ukafuta mdomo vizuri. Tena mdomo ukakauka kuliko wale ambao waliofunga kweli. Na ukatoka kijiweni, leo mbona somo ya leo kali. Wewe huyo uliotoka kupakia michipsi, unatoka mtaani unasema somo ya leo kali kweli kweli. Yaani katika siku ambazo somo imenikamata hakuna kama leo. Kumbe ushashiba. Na inawezekana mbona tumbo lako kubwa? Ya mimi nina kitambi tu shekhe. Ndio maumbile yangu. Unaona bwana? Mimi niwe na njaa unijui, nimeshiba unijui kwa sababu maumbile yangu nina kitambi. Kumbe kile kitambi kina ziada. Sasa kila kitendo kwamba unapokuwa katika sehemu ya siri umejificha huko, haunywi maji hata kama unayaona. Hauli chakula hata kama unacho. Unatunza amana kwamba Allah amenipa amana ya saumu niitunze. Ndivyo hivyo hivyo tunafundishwa kwenye maisha yetu, tunapoaminiwa na watu tukakabidhiwa amana zao tuzitunze. Nielewa vizuri eh? Somo inatufundisha maisha, tutunze amana za watu. Usiseme kwa kuwa anioni.
Dhambi liko pale pale, anayekuona Allah. Kwa kuwa mimi hanioni, unachakachua nini? Nini sasa? Hii petroli hapo unaongeza maji mumo, mafuta taa kidogo na nini? Nini tena unataka kuua vyombo vya watu? Utakuwa bodaboda za watu bure. Unaona bwana? Kwa hiyo haya maisha tunafunzwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia somo. Kwa nini sisi tuna